Yes, allow me try for you. And how are you doing? Today we are going to talk about how merciful is God. Jinsi ambavyo Mungu alivyo na huruma na vile ambavyo Mungu anaweza kusaidia mtu kupitia huruma zake. How merciful is God. That's our topic today, what we are going to talk about. Because it's good sometime we investigate. Umejua saa zingine you can think about life past, what we are passing through, what we are going through. Ufikiri ya kwamba sometime uone kana kwamba Mungu atakuacha ama kukusahau ama kukusambaratisha, but it's not like that. Sometime we do see the mercy of God when we think that is end of life, is end of things, vitu zimefika mwisho. Kuna jamaa mmoja ambaye alinishangaza, aliniambia kwamba nimefika mwisho kabisa, lakini nikamwambia kwamba just keep hoping, keep trust, keep praying because there is something God can do. And after few minutes, few days, God come and do something amazing in his life, vitu ambao hakukuwa anatarajia kana kwamba inaweza ikatendeka. So just keep open, keep trust because God is faithful. As we talk about merciful of God, word talk in the book of Psalms. We are moving the word in the book of Psalms chapter 111 verse 4. 111 verse 4. Word say, amefanya maajabu yake yakumbukwe. Bwana ni mwenye neema na huruma. Huwapa chakula wale wanaomcha. Huwapa chakula wale wanaomcha. Yaani amefanya maajabu yake yakumbukwe, maajabu yake yakumbukwe. Umejua sometime wakati ule unapofika mwisho, unapoona this is my end, unapoona kwamba hakuna kitu ambacho kitaweza kutendeka, unapofikiria kwamba Mungu amekusahau kabisa, kamwe kamwe Mungu hawezi kukuacha wala hawezi kukusahau. Is that what your mind is saying, that Mungu amenisahau au Mungu ameniwacha? Why am I alone in this? You are not alone. Maybe sometimes it's about God listening. Mungu amenyamaza, hakuna vitu ambavyo vinatendeka, lakini hata kama hakuna mambo ambayo inatendeka, wakati unapopitia mambo kama hiyo, in the time that you need, don't think that you will remain like that forever and ever. God is a faithful, and we do sometimes check and see how merciful is God. Wakati pale ambapo tunapofika mwisho, wakati pale ambapo tunaona ya kwamba hakuna njia, hakuna uwezekano, hakuna kitu ambacho kitaweza kufanyika. Don't worry. Sometimes maybe you can worry because you lose some things in life. Sometimes it's a mistake, sometimes it's not a mistake. Vitu ambavyo vilitendeka, kuna vitu ambavyo nilipoteza, kuna vitu ambavyo ningepata lakini haukuyapata because of mistakes or zile ambazo ulikuwa unafanya. But if you come and you continue humble yourself before God, trust in God, God is a faithful. How merciful is God? Huruma za Mungu. Maandiko husema kwamba yeye hunipa tumaini cha maisha, tumaini la maisha. Wakati ambapo nimefika mwisho, wakati ambapo nimeisha kabisa, hunipa tumaini la maisha. Yeye ni Mungu mwaminifu. So there is no need to give up. There is no need to lose hope because our God is a faithful Father. As we investigate how merciful is God, jinsi huruma za Mungu ilivyo, amesema mstari wa 5 ya kwamba wapa chakula wale wamchao, wale wanaomcha. Ulikumbuka agano lake milele. Wapa chakula wale wanaomcha, wale wanaomheshimu, wale wanaomtumikia, wale wanaomuhimidi. We just continue kumcha Mungu. Sio wale wanaomcha kazi zao, wanaomcha biashara zao. Word say wapa chakula wale wanaomcha. So usimche kazi yako sana, au usifikirie kwamba ni kazi yangu ndio itaweza kunifanikisha nipate hii. No, the first thing, kuwa mtu anayemcha Mungu, because that's what he said there, ya kwamba huwapa chakula wale wanaomcha, wale wanaomtumaini, wale wanaomtafuta, wale wanaopigana ili waweze kuunganishwa pamoja naye. Yeye huwapa chakula. So There is no need to give up. There is no need to lose hope. Let us investigate there. Just know that God will do something. Hata kama maadui wamekucheka sana, hata kana kwamba wewe sometime unaweza ona ya kwamba ni wewe mwenyewe ndio ulifail vitu zingine, but God is a God of another chance. Mungu ni Mungu wa nafasi ingine, anaweza akakupatia second chance because he's a faithful father. Let us investigate ili tuweze kujua zaidi jinsi ambavyo wema wa Mungu na huruma za Mungu zinaweza zikatufikia, kwa sababu yeye ndio muumbaji wa kila kitu, muumbaji wa kila kitu, na hawezi akakusahau. Mwanadamu anaweza kukusahau, baba na mama anaweza kukusahau, lakini Mungu wa mbinguni kamwe hakuna siku hata moja amesahau wale ambao wanaomcha, wanaomtumaini na kumtafuta kwa bidii. Genesis chapter 1 verse 30 what say, nao wanyama wote wa dunia, ndege wote wa angani na viumbe vyote viendavyo juu ya ardhi, yani kila kiumbe chenye pumzi ya uhai, ninawapa kila mche kwa kijani kwa chakula. Ikawa hivyo. Yani akaumba kila kitu alichokiumba, iwe wanyama wenye wanaenda baharini, iwe wanyama wenye wanaenda juu angani, iwe wanyama walio kichakani. Yeye aliumba kila kitu ili waweze kupata chakula, na kama anafanya hivi ili wanyama hao waweze kula, ili wanyama hao waweze kuridhika, waweze kutosheleshwa. Mbona wewe akuumbe na uweze kusahaulika kwake, na uweze kukuwa mtu ambao hautambuliki kwake, ukuwe katika hali ya kufedhaika na mafedheu milele na hata milele? Not like that. God is a faithful father and is a merciful father. If it's not because of his mercy, basi angeumba hiyo miti ambayo inatoa majani, ambayo zile ndege ama zile wanyama watakachokula. Lakini aliumba paka akaumba akatengeneza paka vitu ambazo zinapatia zile mti zile wanyama chakula. So you too, you need to trust. Hata kama vile ambavyo Mungu amekuumba na amekuweka uhai, amekuuluku, kamwe hawezi kusahau. You are important, more important in the face of God, katika macho chake. So endelea mbele kumtumaini na kumtafuta. Doesn't matter where you are, doesn't matter what you are passing through, doesn't matter how people think about you, how they see you. Let them see you, because that is their judgment. But the judgment of God will come. Una wakati mmoja ambao walikuwa naona mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Job, and because of their judgment wakasema, wewe umekwisha kosea Mungu, wewe Mungu amekupiga vita. Hata mke wake akamwambia, hebu tukana huyu Mungu ili akuangamize, ili hizi mashida sikuondokee. Lakini alisema kitu kimoja, yule aliyekuwa anapewa mashauri na wanadamu, the important word, he answered his wife and he says ya kwamba nilitoka tumboni mwa mama bure, kama sina hata mavazi, kama sina kitu chochote, nawe unaniambia ni mkufuru Mungu kwa sababu ya kukosa. Hata kama umekosa, usije ukamkufuru Mungu, because kwa uaminifu wa Jobu, Mungu anakuja anarejesha maradufu zile mali alizopoteza. So hata wewe unaweza kuwa ulipoteza first chance, inaweza kuwa ulipoteza second chance, lakini Mungu ni mwaminifu, hatakubali upoteze nafasi ingine. Kwa huruma zake atakupigania, atakujalia uweze kufind what you lost, vitu ambazo ulipoteza, vitu ambazo hazikukua, vitu ambazo unaomba sikuje. Kwa huruma zake unaweza ukazipokea. Sometime you are there, you can think maybe about death because how you are seeing the thing is running in your life. Unaweza fikiria kwamba vile ambavyo hizi vitu vinavyoenda, nimefika mwisho. It's not your end. God is a faithful father. He gonna fight for you. He gonna give you a big testimony different with the human being. Watu ambao wako hai wanaweza kuwa naona kabisa kuisha kwako, lakini Mungu haoni kuisha kwako, Anaona kuishi kwako, anaona kuendelea kwako, anaona kuinuka kwako, anaona wema wake. So usione kuisha because of the mercies of God. Huruma za Mungu ziko, naye atakufanikisha, naye atakusaidia, atahakikisha umepokea wingi wa fadhili zake, wingi wa faraja zake, wingi wa amani ambazo hata wewe hukujua kana kwamba unaweza kupokea by his mercies, kwa huruma zake. Let us investigate, because if you investigate the word, you will not walk in fear. Hautatembea katika uoga, bali unaenda kutembea katika ujasiri. Tukiangalia Psalm chapter 30 7 verse 25, maandiko inasema mahali hapo Daudi akasema, nimekuwa kijana na sasa mimi ni mzee, nimekuwa kijana na sasa mimi ni mzee, na sijaiona mwenye haki amewachwa, wala wazao wake ama watoto wake wanaenda wakiombaomba mkate wapi? Barabarani. Psalms chapter 37 verse 25, what say? Nilikuwa kijana na sasa ni mzee, lakini sijaona kamwe wenye haki wameachwa au watoto wao wakiombaomba chakula. Sijaona kamwe wenye haki wameachwa au watoto wao wakiombaomba chakula. What this mean? God is a faithful father kwa kizazi na vizazi, wale ambao wanaomtumaini, wale wanaomtafuta, wale wanaomtumikia, wale wasiochoka kufuata fadhili zake, maagizo zake na amri zake. Our God is a faithful father, so there is no need to walk with fear. There is no need to walk in fear more, because you need to be fearless, because your father is an overcomer and you too will overcome. Hata kama unafikiria kwamba na yanaenda kukusambaratisha na kukumeza, haitakumeza, na ikikumeza itakutapika na kuweka mahali pale penye unapaswa kukua. We got a one man aliyekuwa anaitwa Yona, ambao alikuwa ametumwa mahali fulani, lakini baada ya kutumwa mahali fulani aweze kuenda kule Ninawi, yeye aliamua kuenda mahali pake. Lakini baada ya hapo, wakati ambapo alikuwa anaelekea katika safari yake, alikutana na watu katika safari waliomtupa katika bahari, na mahali pale ilipotupwa, basi samaki ilifungua kinywa ikammeza na ikaenda ikamtapika mahali pale anapaswa kukua. Haijalishi pengine shida inaweza fungua kinywa ikakumeza, lakini itakutapika mahali pale unapaswa kukua. Itakutapika katika position yako, itakutapika mahali pale Mungu amepanga ikutapike. Haitakumeza iende ikuangamize. Kama samaki haikuangamiza Yona ndani yake, hata wewe haitakumeza iende ikuangamize, lakini itakumeza ili iweze kutapika mahali pale penye unapaswa kuwa. You know, sometimes there's some couple of situation ambao tunapitia. When you check, unafikiria kwamba hii inaenda kunisambaratisha na kuniangusha kabisa, lakini la, sio hivyo. Haiendi kukusambaratisha na kukuangusha zaidi, maanake wema wa Mungu na fadhili zake na utukufu wa Mungu hufanikisha wale wanaomtumaini. Hebu tuangalie Zaburi chapter 10, last second reading, Zaburi 103, Zaburi chapter 103 mstari wake 103, mstari wake ni wa 11, 103 verse 11, ili tuweze kuelewa zaidi. Je, huruma za Mungu zinafanya kazi gani in the life of a human being? Huruma za Mungu zinafanya kazi aina gani katika maisha ya mwanadamu? Huruma za Mungu zinafanya kazi aina gani? Psalms 103 verse 11. What say there? Kama vile mbingu zilivyo juu ya dunia sana, ndivyo wema wake ulivyo mwingi kwa wanaomcha. Kama vile mbingu ilivyo juu juu, mbingu iko juu sana, hata huwezi ukaifikia. Na amesema mahali hapo, ndivyo wema wake ilivyo mwingi, ilivyo mingi kabisa kwa wale wanaomcha, kwa wale wanaomheshimu, Kwa wale wanaomtafuta, kwa wale wasiochoka utafuta uso wake kama vile mbingu ilivyo juu sana. Basi wewe usione kana kwamba mbingu inaweza kuwa juu, inaweza kuwa mbali, na huwezi kujua, huwezi kuelewa ni nini ambacho Mungu anafikiria, ama nini ambacho Mungu anapanga, ama nini ambacho Mungu atakacholeta in your life. So there's no need to give up. Maybe sometime you can give up. Maybe sometime you can look where you are, useme ya kwamba hakuna tumaini na taifa langu, hakuna tumaini na viongozi wangu, hakuna tumaini na vitu ambavyo vinatendeka, hakuna tumaini na kazi yangu. But just continue, just continue praising God, continue worshiping God. Ndivyo wema wake ilivyo mwingi kwa wale wanaomcha. So usione ya kwamba wema wa Mungu imeisha. Hapana, wema wa Mungu haijaisha bwana. Wema wa Mungu iko kwa ajili ya wale wanaomcha na kwa ajili ya wale wanaomtumikia siku zote pasipo na kuchoka. Hebu tuangalie kitabu ya mwisho katika Matthew chapter 6 verse 26. Matthew chapter 6 verse 26, where word say, Matthew chapter 6 verse 26, where word say, "Waangalieni ndege wa angani, wao hawapandi wala hawavuni au kuweka ghalani, lakini Baba yenu wa mbinguni huwalisha." Au hawapandi wala hawavuni, lakini Baba yetu wa mbinguni huwalisha. Sasa pengine sometime unaweza kata tamaa, pengine unaweza ona kana kwamba hakuna kazi, unaweza ona mambo ambayo unapitia ukafikiria kwamba Mungu amekusahau kabisa. Hata ndege hawapandi wala hawana ghala mahali pa kuweka kwamba hapa ndipo hazina zangu ziko ama hapa ndipo akaunti yangu iko. Sometime unaweza check in your life ukaona hata account ndio ukaona una kitu chochote. But listen to me, because our Father is a faithful Father, is not gonna leave you in that shame. Hata kuacha katika hiyo aibu, hata kuacha ufadhaike siku zote, lakini fadhili zake zitakupigania mpaka sikutoe nje, mpaka uone wema wake, ufurahie uzuri wake, uishi kusema kwamba Mungu ni mwaminifu. Let us check. Let us check as we conclude, kwa sababu ni vizuri sana kilicho na mwanzo pia kikuwe na mwisho. Chapter 31, Matthew 6:31, where it says 6:31, Kwa hiyo msiwe na wasiwasi mkisema tutakula nini au tutakunywa nini au tutavaa nini. Msikuwe na wasiwasi mkisema tutakula nini, tutakunywa nini au tutavaa nini. Mungu anajua unapaswa kuwa smart, bali kuna sometime mambo inaweza kuwa inaenda mlama, mambo inaweza kuwa inaenda kinyume. Unaangalia unaona mavazi imepungua, unaangalia unaona chakula imepungua, unaangalia hata urembo sometime umepungua because hauna mafuta, hauna vitu ambavyo vinaweza vikakutengeneza ukakuwa jinsi ambavyo unapaswa kuwa. But that is not the reason to run away from the Lord. You need to continue stick and think about what God is saying. Just continue worshiping God, continue praising God, and God is gonna do something, something, something in His time, with His time, kwa muda na wakati wake, muda na wakati wake. Ninakuombea Mungu asikuache, Mungu asikupite, asikuondokee, wema wake na huruma zake zikufanikishe, ukuwe katika level mahali pale penye unapaswa kukua. Glory be to God. Let us look chapter 32 where he say, watu wasio mjua Mungu ndio wanaoshindania hayo, lakini Baba yenu wa mbinguni anafahamu kuwa mnahitaji hayo yote. Lakini tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo yote atawapa pia. Lakini tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo yote atawapatia. Mali yote atawapatia, heshima yote atawapatia, vyakula vyote atawapatia. Yaani Mungu atakupanga, utapangika, utakuwa smart.
Machoni pa wanadamu, machoni pa adui, machoni pa wale waliokudhi, yani utakuwa smart. So just continue worship God and praising God as you know that God is not a man to change. Wanadamu wanaweza wakabadilika, lakini Mungu hakuna siku hata moja anaweza kubadilika, kama vile Daudi anavyosema mahali pale ya kwamba nimekuwa kijana na sasa mimi ni mzee na sijaona mwenye haki amewachwa. Ninakuombea Mungu akutende mema, akupiganie, akufungulie milango na akutetee. In the mighty name of Lord Jesus Christ. May somebody shout amen. May the Lord bless you. If you do not subscribe, subscribe to our YouTube channel. Bwana akujalie for more video to come. Make sure you like, comment and share for each other, ili au pia uweze kupokea. Sometime unaweza kuwa unatibu moyo wa mtu bila kujua. Mungu akupiganie na kufungulie njia na akujalie fadhili na utukufu lake in Jesus name. Shalom and shalom. Bye bye.